Ndugu mtazamaji wa CHAWAMATA TV, usikose kusubscribe, kulike na kucomment katika habari zetu. CHAWAMATA yamkabidhi Mheshimiwa Paul Makonda changamoto 6 za madereva wa malori. Mwandishi wetu wa CHAWAMATA TV aliweza kufika eneo la tukio, napo palikuwa na haya.
Asante sana mheshimiwa. Kwa majina naitwa Gwedoka, ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania CHAWAMATA na ni dereva wa malori. Niko mbele yako kwa niaba ya madereva wote kwa ajili
Microphone zinasumbua hivi. Jamani, bado tuna muda.
Niko mbele yako kwa ajili ya kutoa changamoto 6 tu zifuatazo. Nitazisoma na kuziwasilisha kwako. Changamoto ya kwanza ni uvukaji wa mpaka wetu wa Tunduma na Konde. Kumekuwa kuna changamoto ya miaka mingi ambayo imekuwa sugu ya uvukaji wa malori kuelekea Zambia na kuelekea nchi nyingine zinazovuka katika mpaka wa Tunduma. Na changamoto hizi zimekuwa zikishughulikiwa na zinasababisha misongamano mingi katika mkoa wetu wa Songwe, lakini pia kuleta usumbufu kwa wakazi na watumiaji wengine katika mkoa wa Songwe. Changamoto hii inatokana na kutotumika vyema kituo chetu cha Tunduma cha One Stop Border Post.
Twende tu uhiti point. Pa pa pa.
Na hii point yangu naielekeza katika kutotumika vizuri One Stop Border Post, boda yetu ya Tunduma ndio inayosababisha changamoto hii. Na SOFDI itakuwa kama TRA, Wizara ya Uchukuzi, watalifuatilia kwa kina na kuifanyia kazi swala hilo.
Ya pili.
Ya pili ni posho za safari za madereva wa malori nje ya nchi hazikidhi mahitaji ya wale wanaosafiri. Na changamoto hii imekuwa ni pia imechukua muda mrefu, na madereva wetu wanakwenda nje ya nchi wanakaa muda mrefu bila kupata posho za kuweza kuwasaidia kujikimu, na matokeo yake wanarudi wakiwa wamechoka na mara nyingine kupata matatizo aina mbalimbali.
Ya tatu.
Na changamoto hii tumeifikisha Wizara ya Uchukuzi.
Twende ya tatu.
Ya tatu ni usalama mdogo wa madereva wa malori wanapokuwa nje ya nchi. Madereva wanauawa nje ya nchi, wanapigwa, wanaporwa na mara nyingine vyombo vya dola vya nchi husika wanakuwa mbele yao. Hata juzi tu kuna dereva mmoja ameuawa wa Zambia katika changamoto ambayo hata madereva wetu walipata changamoto hiyo. Na hili nalo nalielekeza katika Wizara ya Mambo za Nchi za Nje. Changamoto ya nne ni risk allowance. Madereva wetu wa malori wanapatia mizigo aina mbalimbali kwenda nje ya nchi, ikiwepo makemikali, ikiwepo mizigo hatarishi aina mbalimbali, ambayo mizigo hii mara nyingine haiwaruhusu hata wao kulala katika magari. Lakini kutokana na kuto kupata risk allowance, madereva hawa wanajikuta wanalala katika magari katika 80% ya maisha yao. Na hii pia naielekeza katika kwa mkemia mkuu, lakini pia na Wizara ya Uchukuzi pamoja na Wizara ya Kazi. Na changamoto ya nne ni madereva kutopewa mikataba yao kisheria. Kumekuwa kuna changamoto sana ya madereva wengi, 90% ya madereva hawapati mikataba yao kisheria. Na hili tumeshaliwasilisha katika Wizara ya Kazi na Uchukuzi, lakini mpaka sasa hivi madereva wengi wanaendesha malori bila ya kuwa na mikataba ya ajira. Na matokeo yake wanafika Tunduma, mara nyingi wengine wanaachishwa kazi na wengine wanachukulia kazi hapa bila mikataba aina yoyote na kusababisha kutopata haki zao stahiki. La mwisho kwa siku ya leo ni mishahara midogo. Mheshimiwa, ni kwamba mishahara ya madereva malori midogo tu. Serikali mwaka juzi ilikaa ikapanga kiwango cha kuanzia 300,000, lakini haikidhi mahitaji wala haitoshi. Tulikuwa tunaomba Wizara ya Kazi, Uchukuzi na wizara nyingine husika ziweze kusaidia kupanga angalau kiwango kikubwa zaidi ambacho kinaweza kikakidhi mahitaji ya madereva wa malori. Hizi ndio changamoto ambazo nimeona kwa haraka haraka nizifikishe kwako na nitaziwasilisha kwako kama document ili uweze kutusaidia kuwafikishia wapushi wale viongozi husika. Na tunajua naam,
Nikuongezee zingine. Wao wakija huku wanalipa dola 200.
ndio
Nyinyi mkienda ngapi?
tukienda
Wao wakija wanalipa dola 200. Nyinyi mkienda?
Zambia
Umesema wapi? Si hapo utaje wapi?
wao wanapewa kwa safari kama za kwetu, na kuna kampuni ambazo ziko hapa hapa Tanzania lakini ziko na nchi za nje, yaani mwajiri anatoka hapa. Kule unaweza kukuta dereva anapewa dola 600, lakini sisi tunapewa 500,000 au 600,000.
Ndio maana nakwambia nikuongezee.
Ndio mheshimiwa. Kwa hiyo hizo changamoto ni nyingi.
Maana yake ni nini?
Ndio.
Mimi jana usiku nimeenda pale boda.
Ndio.
Nimeenda saa 6, nimetoka saa 9 usiku.
Ndio.
Mpakani pale.
Ndio mheshimiwa.
Nimekaa na watu wa immigration, nimekaa na watu wa TRA, nimekaa na wale ndugu zangu wanaobadilisha hela pale, kwacha pale, nimekaa na madereva, ninazo 10, wewe za kwako zimeishia 5.
Sasa. Ndio. Ndio. Nimeweka 6 kwa leo.
Maana yake mimi nimekuzidi 4.
Ni kweli mheshimiwa.
Na ndio maana nimemwambia mwenyekiti wetu wa chama, akasema kwanza wale wanaonyanyasika kwa zile temporary passport awaongezee awalipie, kwa sababu ameelewa kipato chenu ni kidogo, kwa sababu nyinyi wanaowaajiri ni wenye malori, sio serikali.
Ndio. Sawa sawa mheshimiwa.
Kwa cha kwanza akasema ngoja niwasaidie wanangu madereva wa malori wasiingie gharama wao kulipa 150,000 ya passport, mimi niwalipie kwa kila dereva anayesafirisha mzigo kwenda nje.
Ni kweli.
La pili, anakuja kuangalia nyinyi mkienda kule baada ya siku 90 wanakugongea ule muhuri wa kukataa.
Ndio.
Tumeelewana?
Permit na.
Ehe, wakati wao wanaingia tu bila huo usumbufu, na wanataka mpate hivi vitabu ili mkishafikisha miezi 3 unapigwa eza ulipe permit au ukae nyumbani miezi 6, alafu ndio uende tena na dereva yupi sasa miezi 6.
Bila permit. Ndio. Ndio. 6 ndio.
Una hela gani kama hata mshahara mkataba huna, unapataje hela ya kukaa? Sio kama unaelewa?
Nakuelewa, nakuelewa mheshimiwa.
Miezi 6 huko nyumbani unakula nini kama hata risk allowance huna?
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa yote haya nimeshamwambia mwenyekiti wetu wa chama, nimemwambia mambo 10 niliyoyapata jana usiku.
Okay, nashukuru sana. Nashukuru sana mheshimiwa na nimekuelewa.
Kwa hiyo yako mambo ambayo ameshaelekeza na tayari kuna technical team imeshaundwa ya wataalamu wa uhamiaji wa kwetu na wataalamu wa uhamiaji wa kwao, ili kuna baadhi ya mambo wakubaliane kwa ajili ya Kongo, kwa ajili ya Malawi, kwa ajili ya Zambia na sehemu ya nchi zingine.
Ndio. Ndio mheshimiwa.
Daktari Samia anataka madereva mfanye kazi yenu kwa amani, na ndio maana ya kuwekeza nguvu kubwa kwenye bandari ili mizigo iwe nini mingi, na nyinyi nataka mfanye.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ninayo hayo uliyosema 6 na mengine 4 ninayo.
Asante sana mheshimiwa. Okay, nashukuru sana na naomba kuwasilisha.
Na wewe waambie madereva wenzako ya kwamba wale ambao wako kwenye chama chenu madereva wanatakiwa kuwa na zile vielelezo vyote, hapo sasa zao wanachukua namba yako, wakikamilika tu tunawapeleka uhamiaji, wanachatiwa pasipoti zao mpya.
Ndio. Ndio.
Nyaraka zikamilika, wanapewa pasipoti zao mpya, na mtapewa kwa special case, manake hakuna kuchukua muda mrefu. Haya mengine sasa tutaendelea kuyapangua moja baada ya jingine.
Okay, nashukuru sana. Asante sana mheshimiwa, nashukuru sana na Mungu akubariki sana.
Mshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan.
Nashukuru sana.
Sasa.
Nikiripoti kutoka nyanda za juu kusini, mimi ni Morris Matias, CHAWAMATA TV.